Mimi naitwa Ismail Amadi Ramadhani Mkimbu, ni mwenyekiti wa kamati aliyonichagua mkuu wa mkoa Fatuma Mwassa, kwamba kinachoratibiwa humu na mimi nipaswe kujua. Sisi wananchi kero letu kubwa, huyu bwana anaitwa Profesa Shemu, unyama ambaye anaofanya humu, kwanza hakuna aliye juu ya sheria, lakini huyu bwana tayari huku kwetu Kidago kashaeka selo, yani ana selo lake binafsi, kwamba nyinyi wananchi mkenda kinyume anavyohitaji yeye, anawakamata anawaingiza kwenye chumba ambacho chenye sumu anachowapigia ng'ombe wake, na ushahidi huo upo, tushampoteza mzee wetu juzi hapa. Kwamba mimi narudi kwenye mihangaiko yangu nikamkuta yule mzee ananiita, "We kijana vipi Ismaili?" Sasa nikasema huyu mzee nani ananitambua humu? Inabidi nisimame kidogo. Wakaja wafugaji zaidi kama 14, wakaniambia, "We kijana unajitaka, cha msingi sasa hivi tunavyoongea nawe inabidi uondoke usije ukafa." Nikamwambia hapana. Hii selo nayo kaianzisha nani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina selo ya namna hii, kwa sababu sisi polisi kulinda mali zetu na raia wapo kwa ajili ya usalama. Sasa leo hii tunawekwa sehemu ambayo haina usalama, mtu anakamatwa anaingizwa kwenye chumba cha ng'ombe wanachopigiwa sumu. Yule mzee tukampoteza, tukalalamika mkoani, tukapewa nguvu za aina yoyote. Kwa hiyo sisi kero letu kubwa ni hilo la kwanza, na la pili, Mheshimiwa Jerry Silaa, kwanza tunakusifu sana mheshimiwa kwa unyenyekevu wako wewe. Tumeona mambo mengi kweli kweli, hususan ulipokuwa mkoa wa Mwanza. Umeyafanya mambo mengi kweli kweli mheshimiwa. Kwa sababu inafikia hatua umewasaidia wananchi mpaka sisi tukasema huyu mheshimiwa kwetu lini? Na nina imani tarehe 20 mheshimiwa tulifika ofisini kwako mwezi wa 6, tuliweka barua ya sisi wananchi wa kijiji cha Lukonde tu, eneo Kidago shamba namba 4. Kero yetu kubwa sisi, huyu mwekezaji bado anatunyanyasa sana, kwa sababu sisi tumefika mpaka hapo mkoa wa Morogoro hawatupi ushirikiano. Kwa sababu sisi tumefika Jerry Silaa, tumesikia mambo mengi unayafanya, na sisi tunaomba kakaangu, babaangu, tuko chini ya miguu yako, uje utumalizie hili, tunateseka kweli kweli. Kwa sababu baada ya kutoka kwako wewe mheshimiwa tarehe 20 Jerry Silaa tulimwachia barua na mkuu na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Tunawaona kwanza tunafanya mambo mengi sana na tunawasifu, ila kwa hili sisi mmefichwa. Uongozi wa Morogoro hawaambieni ukweli, lakini migogoro ipo. Tulipofika hapo tarehe 20, tarehe 21 Frank alituma watu ofisini baada ya kutoka nyi waheshimiwa ofisini kwenu mwezi wa 6 tarehe 21 juzi hapa. Tunarudi wakatumwa watu na Frank wakaja wakanipigia mimi simu, "Mwenyekiti habari?" Nikamwambia safi bwana, sisi tunakuja lengo letu kwenye eneo lenu tuje tungoe mawe 4. Nikauliza mimi kama mwenyekiti, serikali ndio iliyoweka mawe 4 haya. Leo hii mnakuja nyinyi mnangoa. Kwa vigezo vipi? Hapana, sisi tunataka nyinyi tungoe hayo mawe, tuna maana sababu za msingi, kwa sababu wakati tunapima nyinyi mnawatambua. Nikamwambia hapana, hamtutendei haki. Sasa mnakuja kungoa hayo mawe, shida ni nini? Walichokizungumza wao, wananchi mmepewa fursa, wizara imebadilisha matumizi. Kwa sasa hilo shamba mtachagua kama mnataka eka 1500 au 2000 mtapewa. Tukaambiwa si kweli, kuja kupima humu hii mara ya 7. Sisi tumezaliwa humu kila siku, kesho kesho kutwa. Viongozi wa Morogoro sio watu sahihi kwetu. Nikaambia wasije, lakini cha ajabu mishale ya saa 11 tukawastukia wamefika site. Sisi kama wananchi, na mimi nipo kwa sababu Fatuma Mwassa aliponichagua lengo kubwa ni amani. Hawa mabwana nikazungumza nao nikamwambia jamani, mnavyotufanyia hivi vitu hatupendezi navyo. Nyinyi cha msingi rudini, sisi hatuko tayari mng'oe ya mawe. Tunayemsubiri hapa mheshimiwa mwenye zamana yake ni Jerry Silaa, ni mtu ambaye tumempelekea malalamiko yetu na nina imani ameyapokea, na si mtu wa kushindwa mambo kama haya kwa jinsi kwa mambo tunaona anayofanya kwa wenzetu. Kilio chetu kiko kule, lakini mkoa wa Morogoro kwa sasa hatuna imani nao kabisa. Nyinyi rudini, mawe yetu yaacheni, kwa sababu mkisema mng'oe mawe sisi matukanganya. Kwanza hatukusoma, mnang'oa mawe kwa ushahidi upi? Leo hii mnang'oa mawe hayo hayo mawe mnakuja matupandikiza, si kesi. Sisi tumekaa zaidi ya mwaka gerezani, kesi ya mtu mwingine unaenda unabambikizwa kwa sababu pesa hatuna. Kwa tunachomuomba Jerry Silaa mwenye zamana yake aje atumalizie mgogoro wetu. Viongozi wa Morogoro si wa kweli kwa sasa, wanataka waje wang'oe mawe. Sisi wananchi hatutaki waje wang'oe mawe pasipo kufika Jerry Silaa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wao wanang'oa mawe kwa idhini gani? Kama shamba wamesema la Profesa Shemu, mawe kwa nini wayangoe? Shamba namba 4 Mheshimiwa Jerry Silaa ni kero, liko Kidago, shamba namba 4. Hii namba ndio inayowapa jeuri bwana Frenki. Nina imani mheshimiwa, kwa dhamana yako uliokuwa nayo, hii dhamana kama utatufutia namba 4, mimi nina imani milolongo yote imekwisha. Kwa Kwa sababu wanataka waharibie uchaguzi mama. Yaani huu muda baada tukae wananchi tujadili mama atapitaje kwa mama ambaye anayafanya mazuri tunayaona viongozi wetu mnayafanya. Leo hii wao wanakuja na program. Wanakuja na programu yeti sisi kwamba sisi binafsi manake waturudishe nyuma, tusipige kula, tusifanye mambo ya uchaguzi. Sasa tuko watu kaya, kuna kaya zaidi ya 1080 humu. Hawa wananchi leo hii wanaadha, wanataka kutuharibia Mheshimiwa Jerry Silaa kwa sababu huu muda tuliokuwa nao ni wa uchaguzi. Tupo wananchi kama hivi, tuko wananchi zaidi ya elfu, yani kaya zaidi ya 1000 na tuko humu. Kwa hiyo sisi tunachokiomba muda wa uchaguzi huu Mama Samia Suluhu Hassan tunasikia mazuri ambaye anayafanya. Baada tukae sisi wananchi tumpitisheje? Leo hii wanakuja kutugubuzi hata muda wa uchaguzi wa kumpitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan hatutakuwa hatupati, kwa sababu siku ya uchaguzi tutachukua wananchi tunawekwa selo, na selo hizo zipo huku ambazo Jamhuri ya Muungano hazijapitishwa, hazitambuliki, lakini huku zipo kwa utashi wao, kwa pesa zao wanatuficha humu. Kwa mimi nina imani Mheshimiwa Jerry Silaa, tunakuomba ukilipata hili na nina imani litakufikia na barua tumeweka hapo, uje utumalizie haraka iwezekanavyo, wananchi wenu wapate muda, wananchi wetu wapate muda wa kupiga uchaguzi, wampitishe mama. Mimi kwa machache nimeishia hapo. Tunaomba Mheshimiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, muda wa uchaguzi viongozi wenu wa Morogoro wanatusumbua, mama tutampitishaje kama mkutweka sawa mapema?
Kifupi naitwa Godfrey Joseph Mbelwa, ni mzaliwa wa hapa, nimezaliwa mwaka 68. Kwa wastani sambamba na yaliyopita tunapata adha kubwa sana Kidago. Kuanzia mwaka 2005 toka ingie huyu mwekezaji tunapata adha kubwa mno mno mno. Maana tulikuwa tunalima kwa raha na wazazi wetu na watoto wetu, tunavuna, tunapata riziki. Lakini toka ingie yeye ni vurugu, ni vurugu muda wote. Mimi nilipokuwa ninaishi ndipo alipokuja kuweka kambi yake. Atuambia kwamba tuhame, tuache lile eneo ni la kwake, amelinunua. Kama walivyotangulia kuongea wenzangu, baada ya kugoma kuhama kwamba tuhame twende wapi na sisi ni wenyeji wa humu na ni wazaliwa wa humu. Sisi hatuna pa kwenda, hapa ndipo kwetu. Basi ikawa adha, akawa anatumia nguvu, ukilima analeta ng'ombe analisha, na ukienda kulalamika, ukienda polisi, polisi wanakufukuza, ukienda kwenye uongozi hakuna msaada wowote. Kwa toka kipindi hiko tumeishi kwa shida. Tunaishi kama wakimbizi, sio raia wa hapa. Ilipofika mwaka 2011, baada ya kuona kwamba hatuhami, anafanya vitisho kama hivyo lakini hatuondoki, akatuma wafanyakazi wake waje watutoe kwa nguvu. Mimi alituma mfanyakazi wake kuja kuniua usiku. Nasema hivyo kutokana na vielelezo. Ilikuwa 2011, nafikiri kwenye tarehe kama 14 hivi mwezi wa 4, saa 7 usiku, wakati nimelala na familia yangu, nikawa nasikia kwenye mabanda ya kuku, maana nilifuga mabanda ya kuku, nilifuga kuku na nilifuga mbuzi. Nikawa nasikia kuku anapiga kelele, nikajua kwamba ni wadudu wanakamata kuku. Nikatoka ili niende nikaangalie, nikakutana na mtu mlangoni ameshika upanga unameremeta, kwa kuwa ilikuwa ni mbalamwezi. Nikawahi kumuona. Yule mtu alikusudia kunitoa roho, alikusudia kuniua kwa kweli. Kwa bahati nzuri, baada ya kuwahi kumuona, nikakinga mkono, lile panga halikunikuta kichwani. Nikakinga mkono, lile panga likafikia kwenye mkono.
Hivi hapa ninaongea na maana huu mkono tayari na maana umesha lemazwa. Kwa hiyo haufanyi kazi sawa sawa. Baada hapo nikakabiliana naye kulizuia lile panga lisitumike tena kwa mara ya pili, pamoja amesha nijeruhi. Tukakamatana pale, nikapiga kelele. Majirani wakatoka kunisaidia, wakamdhibiti yule mtu. Mimi baada ya kumkamata yule mtu na zile vurugu nikapoteza fahamu, maana zilitoka damu nyingi sana. Nikabebwa pale nikapelekwa hospitali usiku ule ule. Nikapelekwa polisi, polisi wakanipa barua, kapelekwa hospitalini. Hospitali ya mkoa nikalazwa. Kafika pale nikatungikiwa madripu. Ilipofika saa 12 asubuhi nikashangaa kwamba polisi na yeye mwekezaji wamekuja pale. Wamenikamata, wamenipiga pingu kwamba nimeua. Na baada ya hapo nikakaa pale hospitalini kama wiki nzima, maana nilikuwa na majeraha mengi. Kwa hiyo nilipotoka pale wakanipeleka polisi, baadaye magereza. Si mimi tu, pamoja na mke wangu. Kwa hiyo nilipoteza vitu vingi, mbuzi, kila kitu. Yaani vitu vyote ambavyo nimechuma miaka yote ile mwaka na ndio vilipotea vyote, maana hakuna aliyetoa. Watoto walikuwa walitawanyika, mpaka sasa wengine bado sijajua walipo wapi. Kwa hiyo ndio maisha tunayoishi huku Kidago. Nilikaa gerezani kama mwaka na mwezi mmoja, mimi na mke wangu pamoja na majirani. Tulikuwa kama watu wanne. Kwa hiyo baada ya kutoka sina pa kwenda, nimerudi hapa hapa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, ili jambo bwana utuangalie kwa huruma. Utuangalie kwa huruma zako. Maana wengi tumelalamika kwa wengi, lakini hakuna msaada tunaoupata zidi ya kutukandamiza, zidi ya kututaka tuhame. Sisi ni wazaliwa na ni Watanzania, hatuna mahali pengine pa kwenda kuishi. Kama ni kututoa mheshimiwa, basi tufikirie wewe kwamba tutaishi maisha gani, tukaishi wapi. Tunakuomba Mheshimiwa Jerry Silaa, utuangalie kwa huruma. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ututazame watoto wako, ututazame watu wako.
Jina naitwa Mluta Lucian Kayuga. Mimi ni mzaliwa wa Kidago. Nilizaliwa mwaka 1988 nikiwa mjukuu wa marehemu Waziri Bamangwe katika mji huu wa Kidago. Kilio kikubwa nilichokuwa nacho au tulichokuwa nacho katika uzawa huu wa kuanzia 84 hadi 88 ni kwamba wazee wetu wote tumewazika katika mazingira haya. Leo hii tunaambiwa tuhame katika mazingira haya. Je, tunahamishwa pamoja na makaburi ya wazee wetu? Hilo swali langu la kwanza kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi pamoja na Waziri Mkuu, na swali hili limfikie mpaka mama Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Pindi sisi tunapotoka katika eneo hili watatutoa pamoja na makaburi ya wazee wetu? Maana tunajua tuna taratibu zile za kwamba ufikapo muda fulani mnawarehemu wazazi, lakini pia mnaenda kwenda kuzuru na kufagia maziara ya wazazi. Sasa sisi tunaambiwa tutoke na makaburi ya wazazi wetu, je, watatutolea twende nayo? Hilo swali la kwanza. Lakini kikubwa cha pili kinachonisikitisha ilikuwa mwaka 2006 bila shaka, mwekezaji aliyejulikana kwa jina la Professor Martin Shen aliweza kuvamia katika mji wetu sisi au mji wa wazazi wangu mimi. Pale nyumbani nina mama, lakini nina mjomba anayejulikana kwa jina la Abili Waziri. Huyu ni mlemavu kabisa wa mkono pamoja na mguu. Kwa ugaidi wa Professor Martin Shen aliwaagiza watu ambao wao kazi yao ilikuwa ni kupita shamba hadi shamba kunyang'anya majembe. Yoyote yule anayekutwa shambani lazima anyang'anywe majembe na kupigwa.
Kiukweli iliniuma sana, ila kwa kuwa nilikuwa mdogo sikuwa na uwezo wa kuleta vurugu ya aina yoyote. Mjomba wangu alimnyang'anya jembe, aliyekuwa ni mlemavu, analima ili apate riziki aendelee kuwepo katika ulimwengu huu, lakini walimnyang'anya jembe na kumpiga mpaka akizimia. Wakaondoka na majembe, naye mwenyewe wamemwacha pale na majeraha. Lakini tunaambiwa kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Je, amani iko wapi Mama Samia? Amani mnayoitangaza Tanzania iko wapi? Mbona amani imetoweka? Hususani kwa sisi wanyonge wa huku kijijini, amani hatuna. Hususani katika shamba Kidago Farm, mashamba namba 4, amani haipo. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, tunakuomba tuangalie vijana wako kwa jicho lingine kabisa. Jaribu uvute taswira kwamba kizazi hiki cha Kidago kingekuwa kimetoka kwenye tumbo lako wewe kama waziri, ungelizika na haya tunayotendewa sisi wana wa Kidago? Enzi zile mimi napelekwa shule, mheshimiwa, nakumbuka kabisa, kama utakuwa na kumbukumbu sahihi, tulikuwa tunashika hivi. Ina maana kwamba kama hauwezi kushika sikio bado hauna uwezo wa wewe kwenda shuleni kusoma. Lakini sasa hivi watoto wanaopelekwa shule ni wadogo, ni watoto kuanzia miaka 5 hadi 6 inatakiwa mtoto akajiunge na shule ya msingi. Mheshimiwa, kulingana na adha ya mwekezaji, wanetu wanatoka sehemu, yani wanatoka parefu, wanatembea umbali mkubwa sana kwenda shule. Lakini hii ni kwa sababu tu ya adha ya mwekezaji. Naamini kama waheshimiwa mtaweza kufuta hati ya shamba namba 4, maendeleo yote tutapata hapa, tutapata zahanati, tutapata shule, tutapata na vitu vingine vingi ambavyo tunasema ni maendeleo ya taifa kwa ujumla, ambavyo pia vinasababisha kuleta uchumi katika taifa hili. Lakini cha ajabu zaidi, uchumi unazidi kupungua siku hadi siku kwa sababu ya serikali mnashindwa kuwasimamia wananchi wenu kufanya yale yanayotakiwa na kuwakumbatia watu wachache kwa maslahi ya matumbo fulani ya viongozi fulani. Mimi ninasikitika sana. Si kwamba labda naongea ni mwanasiasa, hapana, sijui siasa hata kidogo, na sio kiongozi, lakini ni kiongozi kwa sababu tayari ni baba wa familia na nina majukumu, na majukumu hayo yote nayapata mimi ili kunyanyua familia yangu kupitia ardhi. Lakini ardhi hii ambayo ndio kama tegemezi kuu kwangu mimi, leo hii naambiwa kwenye ardhi hii nitoke. Baba amefariki, ameniacha hapo. Babu kafariki, ameniacha hapo. Juzi nimezika bibi yangu, ameniacha hapo. Leo hii mama yangu mlemavu, na ulemavu huo kaupata ndani ya ardhi hii. Leo tunatoka, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, sisi tunatoka tunapelekwa wapi? Ombi, tunakuomba Mheshimiwa wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Makonda, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Mama Samia, tunawaomba Mheshimiwa Rais mtufutie hii hati, maana tatizo kubwa inaonekana ni hati. Tukizungumzia haki, sidhani kama profesa ana haki, maana mwamizi akawe na haki, mzaliwa asiwe na haki. Sisi tuna haki kwa sababu ni wazaliwa, tumezaliwa katika eneo hili. Yeye analingia hati, basi ifuteni hiyo hati ili sisi haki yetu iendelee kuwepo.
Kwa jina naitwa Adija Alfani Zengwa. Toka mwaka 2018 tulibomolewa majumba, hatimaye nilikuwa na mtoto mchanga na mama yangu ni mzee. Tukaanza kuhangaika tulipobomolewa majumba na wanangu walikuwa shule, wamerudi wamekuta hakuna nyumba. Baada ya hapo tukawa tunalala mapolini. Ilivyotoka hapo ndio tukaletewa mahema, tukawa tunalala kwenye mahema. Lakini watoto kwenda shule haiwezekani kwa sababu hata vifaa vyote vimekuwa hakuna. Na mama yangu 2018 hiyo hiyo alipoteza maisha kutokana baridi kali, nahangaika naye mapolini. Sina naye pa kukaa, lakini na mtoto mchanga. Mama alikufa mwaka 2018. Tumehangaika, tumeambiwa twende mpaka Morogoro kwenye ofisi ya upelelezi. Tumekwenda kweli kutoa malalamiko yetu tulivyobomolewa nyumba wote na wenzangu. Lakini hakuna kilichotendeka, tumepoteza, tumekopa manauli kwenda kule tuko kwenye ofisi ya upelelezi, tuende tukalalamike jinsi tulivyofanyiwa na mwekezaji, lakini sisi hatukusikilizwa.
Baada ya hapo wazee wanapigwa, vilema wanapigwa, watoto wa shule wanashindwa kwenda shule, hata njia zote zimekuwa zimefukuzwa, watu wanakaa watu wao walinzi, watoto wanashindwa kupita, wanatishwa, wanaambiwa hakuna njia. Baada ya hapo sasa tukaja hapo, huwa tukaambiwa hapana tena hapa kukaa, nyinyi inabidi muondoke. Tukawaambia mimi siwezi kuondoka, sisi hatuwezi tukaondoka. Tumezaliwa humu mpaka hivi sasa watoto zetu wako sekondari na wengine wameoa nao wana watoto na wengine wanasoma shule. Na wazazi wangu ni wazee. Mnasema tuondoke, tutaondoka wapi? Na mpaka hivi sasa ninavyokuambia hivi, 2018 baada ya kubomolewa majumba, mzazi wangu alipoteza maisha kutokana na baridi na nahangaika naye polini nikiwa na mtoto mchanga. Mpaka sasa hivi 2024 nikapoteza baba. Kwa hiyo baba mama wote sina nimazika pale. Leo tunaambiwa tuondoke. Nitaondoka wapi wakati nimezaliwa humu na wazazi wangu ndio wameshakufa na mimi niko humu mzaliwa humu na watoto wanasoma sekondari na shule ya msingi na wale wadogo wameshakuwa sasa wanazaa humu. Wananiambia tuondoke. Tushapanda miembe yangu na minazi. Hiyo ndio inasomesha watoto zangu. Na kwa hiyo naomba waziri mkuu utusaidie na waziri wa ardhi wote utusaidie. Sisi humu tunanyanyasika, hatutambuliki. Mkoa tumepondwa sisi, hata tukaenda pale hatusikilizwi. Huyu mwekezaji yeye ni kutuweka sisi ndani, kutuzushia makesi. Wanatukamata, ukisema tufuatilizie mwenzetu aliyemkamata tukamsikilize, na wewe wote ndani. Kwa maana sisi mpaka hivi sasa tumeishi kama wakimbizi. Kwa hiyo mtu mmoja na watu wengi. Kwa hiyo nathaminiwa mtu mmoja kuliko sisi tuko watu wengi. Sisi tumezaliwa humu, makaburi yale tumemaliza wazazi au nimaliza wazazi. Mimi nitakwenda wapi? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri utusaidie. Sisi wananchi tunateseka. Maji ya kunywa hatuna, nalishwa ng'ombe, hatuna pa kunywa. Sisi tunatangatanga tu tunakunywa pamoja na ng'ombe. Hatuna amani. Nyumba tumebomolewa mpaka hivi sasa tunakaa kwenye vitundu. Uwezo wa kujenga nyumba tena sina. Kwa hiyo itabidi tukae kwenye vitundu. Maisha yamerudi nyuma. Watoto wanasoma. Waziri, tutakwenda wapi na watoto? Na watasomaje? Tutaishi vipi? Hapa nilipo mimi nalia au tunalia. Makaburi ya wazazi wangu wote nimeshamaliza pale. Mimi ni mzaliwa hapa. Leo niondoke, nitaondoka wapi? Mheshimiwa Waziri, kilio changu mimi nakuomba. Nakuomba nisaidie, tunateseka sana. Wazazi wote wameshapotea, watoto nitapeleka wapi wanasoma sekondari? Naomba tusaidie mheshimiwa, tusemie baba. Naomba tusaidie serikali, tunateseka, tunanyanyaswa sisi. Sina mengi zaidi, naomba tusikilize. Mheshimiwa Waziri, naomba tusaidie. Hata Mama Samia Suluhu tusikie kilio chetu, tunateseka sisi na watoto. Nimeshapoteza hata wazazi wote. Kwa hiyo watoto wanasoma sekondari, sina uwezo wa kuwasomesha. Mahitaji ya kulima imekuwa ni madogo, mashamba hakuna, tukatiwa viwanja. Hivyo viwanja ndio tutalima tufanye maendeleo. Hatutaki viwanja, tunataka mashamba. Hatuna pa kwenda, naomba tusaidie. Hatuna mengi zaidi.
Mimi naitwa Sefu Juma Litei, ni mkazi wa Kidago, ni mzaliwa Kidago. Ninacholalamikia mimi hati hii imeisha muda wake, kwa maana ime expire toka tarehe 18 mwezi wa 7 2018. Cha ajabu tunaambiwa hati bado inasoma. Inasomaje? Haijatenguliwa. Martin kama Martin anasema ana hati namba 4 mpaka leo inasoma. Hapa ni uthibitisho kwako Mheshimiwa Waziri. Tunatoa ombi uifute hii hati kwa sababu imeisha muda wake. Hati hii ilikuwa ya miaka 33. Kwa maana sasa hivi haisomi. Inasoma hati ya nani? Martin anasema kwamba mkurugenzi wa ardhi wilaya anamwambia kwamba anamuelewa mwekezaji kwa hati gani? Tunacholalamikia mheshimiwa, hati ifutwe namba 4. Mpaka sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa alitusaidia kama isisome, lakini wao wanaisababisha inasoma. Tunachoomba Mheshimiwa John Silaa, James Silaa, utufutie hati namba 4 Kidago Farm. Iwe tunajiuliza Mheshimiwa John Silaa, je, alija kufikia kwa wenzetu? Tunaona unawasaidia. Sasa na sisi tunaomba utufutie hati namba 4. Hii imeisha mheshimiwa, ni title ya hati ya Uluguru Tailoring. Imeisha muda wake wa miaka 34. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alitusaidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunakuomba utuhurumie kwa jicho la huruma. Kwa wenzetu tunaona unawasaidia. Sisi hatujaonekana, maana tunafichwa na akina Frenki. Frenki ni kamishina wa kanda, Anatuficha kwa sababu anawauzia wengine. Hivi kashaleta ng'ombe, ndio anayekuwa wanatuathiri. Anaweka ng'ombe kwa watu mradi kwamba sisi wananchi tuonekane wavamizi, kumbe ni ng'ombe anayeletwa wa mtu anaitwa Longido. Wako na ng'ombe makundi 6, wanazidi kuendelea ng'ombe. Tunachoomba Mheshimiwa John Silaa utusikilize kwa jina la huruma, utusaidie kumaliza mgogoro kwa kutufutia hati. Barua yetu tunaomba ufute hati namba 4. Mheshimiwa Waziri muhusika mwenye dhamana ya ardhi, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Wananchi wa Tanzania tunaonekana wavamizi, mkimbizi Martin Ndabikunza Shemu anaonekana na haki. Kweli huu ni usalabu? Tunakuomba Mheshimiwa mwenye dhamana ya ardhi, tunakuomba utufutie hati namba 4 kwa barua yetu tumewakilisha mbele yako.
Kwa jina naitwa Abili Waziri Juma, mkazi wa kijiji cha Lukonde, kitongoji cha Lukonde C. Mimi nilipigwa na wafanyakazi wa mwekezaji mara mbili na nikalazwa ndani rumande polisi mara mbili kutokana na mgogoro tuliokuwepo nao. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba ikiwezekana Mheshimiwa Waziri atumalizie huu mgogoro, kwa sababu tulikuwa tunasikia kwamba huu mgogoro kutokana na mwekezaji hati yake ilishakufa. Mimi ulemavu wangu niliokuwa nao huu, nimepigwa bila kunionea huruma na jeshi la polisi likisaidia kuniweka ndani pasipo sababu yoyote, kama nimemwibia mtu, kutokana kutetea haki yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba tusaidie huu mgogoro kutumalizia. Kama mwekezaji ameshafariki, yupi mwekezaji gani anayeingia tena humu wakati wananchi bado hatuna maeneo ya kufanyia kazi? Kama walivyoanza kuongea wenzangu, kulingana na vijana wengi hawana maisha mazuri, wanategemea kilimo. Wanafunzi tuliokuwa nao wanapata shida kutoka hapa kwenda Lukonde kwenda kusoma ni mbali, na tulikuwa tunahitaji zahanati tupate umumu pamoja na shule. Mimi yangu ni hayo.
Hivi sasa nilivyo, makamu yangu umri umepita, na watoto zangu na wajukuu. Je, leo naambiwa nifukuzwe nitoke humu, niende wapi? Na wakati wazee wangu wote nimezika hapa na mimi mwenyewe nimekulia humu. Kwa hiyo ninachokuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, utusikilize, unisikilize mimi kero langu. Mimi kitambo nipo hapa na nishafikia kwenye umri wa ukubwa.
Mimi naitwa Alawi Juma.
Angalia huyo.
Mimi naitwa Alawi Juma Kauzeni. Kwa hiyo kilio chetu kwamba Mheshimiwa Waziri George Silaha, tunaomba kwamba uifute hati hii ya namba 4 Kidago Family, kwa maana huyu mheshimiwa kwa kweli vitendo anavyotufanyia katukera sana. Kwanza kusema kwamba serikali ya Tanzania iko mfukoni mwake. Kwa hiyo mimi nimesikitika vibaya sana. Umeona hiyo ina maana kwamba wafanya kazi wa mkoani wa serikali hawana kuzungumza isipokuwa kwa sababu serikali iko mfukoni mwake, na ndio maana tutendee haki. Kwa hiyo mimi nakuwa sina mengi zaidi na kuomba Mheshimiwa Waziri John Silaa utukubalie maombi yetu, utufanyie kazi. Sina mengi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.